Ikiwa leo ni siku ya afya ya akili duniani, hapa jijini Dodoma katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe, maadhimisho haya yamefanyika ili kuweza kutambua ni namna gani ambavyo mwananchi anapatiwa huduma ya afya ya akili. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya katika hospitali hii ya Mirembe ni aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Yustino Ndugai.
Ndugu zangu, mkurugenzi mkuu alipokuwa anaongea hapa amenialika kuja siku nyingine tena, na mimi nimekubali wito huo kuja siku nyingine, kwa sababu lazima nikiri, pamoja na kwamba mimi ni mwana Dodoma, lakini hapa Mirembe leo ndio mara ya kwanza nimefika. Na nilipofika nikamwambia Dr. Changarawe hapa kwamba sikujua kumbe Mirembe kubwa hivi, ni taasisi kubwa sana, tunaijua sana, tunaifahamu sana, lakini kama alivyosema mwenyewe, si wengi wanapata nafasi ya kutembelea. Kuuliza kwa nini hata mimi sijui, na mimi nikiwa mmoja wapo. Lakini sasa mimi nimeshabadilika, mtazamo ule wa kizamani sasa nimeuacha. Nitakuja kutembelea siku moja, na itakuwa mara moja, itakuwa tena na tena na tena, kwa sababu hadithi zilizoko mitaani zinazohusu hospitali yenu yani ni nyingi. Ni hadithi nyingi sana. Leo sio siku yake ya kuelezea uongo tunaoambiwa huko. Hake tunaambiwa huko kwamba nyinyi yani mnavaa gloves, mna mabuti, mnavaa zile kofia kama za waendesha pikipiki, yani mko kimapambano. Sasa leo nimewakuta mko kawaida, sasa nashangaa, mbona wako kama sisi tu hawa manesi wa huku na madaktari. Nilipokuwa naongea na baadhi ya watumishi hapa kwenye mabanda, wakaniambia wanaanza kupima sonona. Kwanza sonona ndo nini? Kumbe ni masononeko. Kwa hiyo wengine anasononeka huko, inaathiri akili yake. Sisi kule mtaani hatuelewi kama huyu ana matatizo ya namna hiyo. Kwa elimu ni muhimu sana, kwa sababu madhara ya afya ya akili ni makubwa sana. Tumeelezwa hapa na mwakilishi wa masuala ya madawa ya kulevya wanaopambana nayo, jinsi ambavyo kupitia madawa ya kulevya sasa hivi tumeanza kuwa na wagonjwa wengi wanaotoka upande huo, na inaathiri familia kwa kiwango kikubwa. Kuna maovu mbalimbali yanayofanywa kwenye jamii, na nyinyi mnajua. Kwa wanafunzi kunakuwa na utoro na ujeuri na ukorofi na ukosefu wa nidhamu dhidi ya walimu na wazazi. Na nichukue nafasi hii basi kuambieni wanafunzi, jiepusheni sana na madawa ya kulevya. Miaka ya nyuma, wakati hospitali haitibu magonjwa mengine, ikiwa ina specialize afya ya akili peke yake, ilikuwa unaweza kukutana na watu vijijini huko waliotibiwa hapa, wakati likitumika neno la zamani lile la hospitali ya vichaa, ambalo sasa hivi tunalipiga vita, ni swala la afya ya akili. Basi utakuta mtu alikuwa anatamba kwamba yeye ana faili la hapa, yaani ukimgusa kwamba wewe, mimi nina faili Mirembe, na alikuwa anaogopwa. Na hata ikitokea umebishana naye, sasa wewe hujui ana faili yule Mirembe. Kuwa na faili hapa ilikuwa ni sifa fulani, yani hagusiki, yeye yuko juu ya sheria.
Lakini sasa hivi mambo ni tofauti na ilivyokuwa.